Ndugu zangu, awali ya yote naomba kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameendelea kutujalia uzima na afya njema, lakini pia ametufanya tuweze kuifikia siku ya leo tukiwa salama katika maadhimisho haya makubwa ya siku ya mbolea duniani ambayo katika nchi yetu ya Tanzania tunaiadhimisha Nyanda za Juu Kusini katika mkoa wa Songwe. Kwa niaba ya wakuu wa mikoa wa Nyanda za Juu Kusini, tunaomba tupeleke shukrani zetu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wote kwa kuona kwamba siku hii muhimu inatakiwa kuja kufanyika kwenye ukanda huu kwa kuzingatia umuhimu wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini na namna ambavyo mchango wake katika uhakika na usalama wa chakula kwenye nchi yetu ulivyokuwa mkubwa. Tunawashukuru sana. Lakini kipekee naomba nimshukuru sana mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, kakaangu Ngairo, kwa namna ambavyo ameweza kulisukuma gurudumu hili na anavyoendelea kuchapa kazi kweli kweli. Lakini pia kwa salamu zako fupi ambazo umezitoa hapa muda mfupi uliopita, inaonyesha ni namna gani ambavyo idara yako imejipanga kweli kweli katika kuhakikisha kwamba changamoto za mbolea zinapata ufumbuzi, lakini pia usambazaji unakuwa ni wa uhakika na wananchi wote haswa wakulima wanapata mbolea pasi na shaka. Lakini najua hii yote ni katika kutekeleza azma ya serikali ya Ajenda 1020, kilimo ni biashara. Kwa tunakwenda kwenye mambo mazuri. Ndugu zangu washiriki, maadhimisho ya siku ya mbolea duniani hufanyika kila Oktoba 13 kila mwaka. Ikifika Oktoba 13 tunaadhimisha maadhimisho haya. Maadhimisho haya yalianza mwaka 1908 na yataendelea kizazi na kizazi, kwa sababu mbolea ndiyo jambo pekee yake ambalo linakwenda kusaidia ukuaji wa kilimo, lakini upatikanaji wa mazao bora katika maeneo tofauti, ambayo pia inakuweka msisitizo wa uwepo wa chakula bora cha kutosha kwa kila mtu, kwa sababu ndugu yangu Kindamba amezungumza hapa, tumbo lenye njaa halina masikio. Lakini pia siku hii imekwenda sambamba, hii ni wiki ya chakula, wiki ya mbolea, lakini pia kesho tunaadhimisha kumbukizi ya kifo cha aliyekuwa muasisi wa taifa hili, baba yetu, babu yetu, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye pia alisaidia sana kuitangaza nchi hii katika maadhimisho mbalimbali. Tunakumbuka azimio la siasa ni kilimo kule Iringa, ambayo yote ilikuwa ni kwenye kulenga maboresho katika sekta ya kilimo. Tunakumbuka mambo mengi sana hapo. Ndugu yangu Kindamba ameelezea kwa kifupi. Tangu wakati huo serikali yetu ya Tanzania imekuwa ikija na mipango mbalimbali ambayo inakwenda kwenye maboresho ya kilimo. Tunafahamu kwamba kuna mpango wa kilimo kwanza na mpango wa kuendeleza kilimo ambayo na yenyewe imetengeneza tija kubwa sana katika eneo la kilimo. Ndugu washiriki, kama tunamfahamu, kauli mbiu ya maadhimisho haya ni Ajenda 1020, matumizi sahihi ya mbolea ya ruzuku kwa kilimo chenye tija. Tunafahamu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kufanya jitihada mbalimbali za kukwamua wananchi kwenye sekta mbalimbali. Kwenye sekta ya kilimo, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Watanzania tunasema ameupiga mwingi kweli kweli. Yaani kama ni mchezaji wa mpira, bado mpira huko gambani hajaushusha, anaendelea kudunda nao. Kuweka, kutenga na kuidhinisha shilingi bilioni 150 kwa Watanzania kwa kugharamia ruzuku ya mbolea. Mheshimiwa Rais ametutendea wema mkubwa sana na amefanya jambo kubwa sana kwa Watanzania. Kiasi cha fedha hizi kinakwenda kuokoa eneo kubwa sana la mahangaiko ya Watanzania, lakini kinakwenda kutengeneza unafuu mkubwa sana katika mzunguko mzima wa biashara yetu hii inayoenda kwenye sehemu ya kilimo, ikiwa ni mwendelezo wa ajenda ya 1020 kilimo ni biashara.
Lazima wakulima wazalishe kwa unafuu ili waweze kuuza na wapate tija katika kilimo chao. Lengo la kutoa ruzuku hili ni kupunguza makali ya bei ya mbolea kwa wakulima, lakini pia kuongezea kilimo chenye tija kama ambavyo nimesema pale mwanzoni. Tunafahamu umuhimu wa usalama wa sekta ya chakula na tunajua kwa nini tunahitaji kuwa na chakula cha kutosha ili tuweze kupata usalama na uhakika wa nchi yetu. Kuimarisha usalama wa chakula ni swala letu, lakini pia kupunguza mianya ya udanganyifu kwa baadhi ya wafanyabiashara, wauzaji na hata watendaji, ambayo ilikuwa inaonekana mara kadhaa wakulima wanaelemewa na mzigo mzito sana. Kilimo hakina tija, mbolea bei kubwa, lakini sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema hayo yote hataki tena kuyasikia. Mfumo huu ni mfumo wa kipekee Tanzania ambao umekwenda kutekelezwa kwa njia ya kielektroniki. Tumeona usajili unaendelea, lakini mkurugenzi ametangulia hapa amesema ili mkulima uweze kupata uhakika wa kupata ruzuku hii ni lazima uwe umejisajili. Lakini wauzaji na wasambazaji ni lazima muuze mbolea kwa wakulima waliosajiliwa na wenye namba za usajili. Tumeshaanza kuzunguka maeneo kadhaa, viongozi, tunaona namna ambavyo wakulima wananufaika na swala hili. Waliosajiliwa wanapata uhakika wa kupata mbolea. Ndugu zangu, jitihada zote hizi za serikali lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba mkulima huyu anawezeshwa kununua mbolea ili aweze kupata faida kubwa. Naomba nitoe rai kwa viwanda wazalishaji ambao wako ndani ya nchi. Kuna baadhi ya viwanda vimeanza bado havijakamilisha ujenzi. Kamilisheni ujenzi wenu. Mahitaji ya mbolea ni makubwa sana, lakini uwepo wa viwanda vya ndani utakwenda kusaidia sehemu kubwa sana ya upungufu wa bei za mbolea, kwa sababu wakulima watapata mbolea kutoka ndani. Uzalishaji wa ndani, malighafi tunapata hapa hapa, usafiri wake sio wa shida. Hata pakitokea janga kama ambalo limeitikisa dunia la Uviko 19 ambalo lilipandisha bei ya mbolea kwa kiwango kikubwa sana, tukiwa tuna uhakika wa viwanda vya ndani, bado mahitaji yetu yataendelea kutekelezwa katika bei ambazo ni nafuu. Jitihada hizi za serikali zitawezesha mkulima kuweza kupata mbolea kwa bei nafuu, lakini pia kuongeza matumizi ya viinilishe vya mimea kutoka wastani wa kilo 19 mpaka kilo 50 za virutubisho kwa hekta, kama ambavyo viongozi wetu wa nchi za Afrika walifanya maazimio kule Abuja mwaka 2006. Kwa mtaona umuhimu wa kuwa na viwanda vya ndani. Na kama serikali imeshajihakikishia na kuwathibitishia wawekezaji wote kwamba mazingira ya kuwekeza ni mepesi na rahisi, lakini tuko tayari kuwapa sapoti wawekezaji wote, wafanyabiashara wote ambao wako tayari kuwekeza katika viwanda vya mbolea Tanzania, kama ambavyo serikali sasa hivi inaendelea kufanya katika viwanda ambavyo vipo katika utaratibu wa kukamilisha majengo yao. Serikali yetu imeweka maafisa ugani katika ngazi za kata na vijiji. Mkurugenzi alikuwa anaongea hapa. Na uzuri ni kwamba serikali hii ya Mama Samia ambavyo imejidhatiti katika kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa bora, kilimo kinakuwa kweli tija, kinakuwa kweli biashara, uwekezaji ambao unaendelea kufanyika kwa maafisa kwenye sekta ya kilimo ni mkubwa. Maafisa ugani Tanzania nzima wamepatiwa pikipiki. Maafisa ugani wetu wamepatiwa vifaa maalum kwa ajili ya kupimia udongo. Kwa hiyo wajibu na kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanawafikia wakulima kule waliko ili kwenda kuwatatulia changamoto zao ambazo zitakwenda kuwasaidia wakulima wao kuongeza tija ya kilimo chao. Naomba nitoe wito kwa wakulima wote kuwatumia wataalamu. Wataalamu hawa wapo kwa ajili ya kutusaidia, kutushauri. Kilimo kiweze kuwa cha kisasa, lazima ukubali kushauriwa. Tusilime kwa mazoea kama tunataka tuongeze tija ya kilimo chetu. Wataalamu wapo kwa ajili ya kutusaidia sisi, kwa ajili ya kutushauri sisi. Kwa hiyo tuwatumie muda wote. Maafisa ugani wako huko na watafiti wako huko, wanaendelea kufanya kazi, lakini pia wanaendelea kujipanga katika mikakati mizito ya kuweza kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea kwa kuzingatia ubora wa kilimo kwa ujumla. Kabla sijamaliza hotuba yangu, ndugu washiriki, Ningependa mimi pamoja na watumishi wenzangu tukumbushane mawili matatu ya msingi ambayo huongeza tija kwa kilimo chetu, lakini pia kuwasaidia wakulima ili waweze kupata tija zaidi. Kwanza tuhakikishe kwamba wakulima wetu wote kwenye maeneo yetu wameandikishwa katika mfumo huu wa kuweza kupata ruzuku. Na kama ambavyo tumeanza kusema tangu mwanzoni, zoezi hili la kuandikisha ni zoezi endelevu, halina mwisho. Kwa hiyo tutaandikisha kutoka leo mpaka tunakokwenda. Wote tujiandikishe ili tupate uhakika wa kuweza kupata ruzuku hii ya mbolea. Na kwa kujiandikisha huku, sekta ya mbolea ni sekta ya kilimo ni sekta mtambuka, ina mambo mengi. Tujiandikishe leo ili yale yanayokuja mazuri zaidi kule mbeleni tuwe tayari tulishakaa katika mfumo. Hakutokuwa tena kuna sababu ya kutaka kuandikisha watu. Tushajua tuna wakulima wangapi, wako wapi, mahitaji yao haswa ni yepi. Itasaidia hata hivi viwanda vya ndani ambavyo tunavisisitiza vimalize ujenzi kujua ni kiwango gani cha mahitaji ya mbolea ambacho Watanzania wanahitaji na ni eneo gani na ni aina ipi ya mbolea ambayo inatakiwa kuzalishwa kwa wingi zaidi. Lakini pia makampuni ya mbolea haswa ambayo yameingia mkataba na serikali katika kusambaza mbolea za ruzuku, tuhakikishe kwamba tumetimiza kusudi la serikali. Makampuni haya yana wajibu mkubwa sana ya kuhakikisha kwamba wamemfikishia mbolea mkulima. Na naomba nisisitize kweli kweli, kama wewe ni kampuni na ulikubali kuingia mkataba na serikali kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbolea ya ruzuku, timiza wajibu wako. Hakikisha wakulima wanapata mbolea hizo kule waliko. Lakini pia tuhakikishe kwamba mawakala ambao wameteuliwa maeneo yenye kuhitaji wanakuwa na kiasi cha mbolea cha kutosha. Mawakala, hakikisheni mnauza katika bei ambazo zimeidhinishwa. Aidha, mhakikishe wakulima ambao wanakuja kununua wana namba za utambulisho na si vinginevyo. Na ninajua kwamba mawakala na wasambazaji wote tumechukua mbolea kulingana na idadi ya watu ambao tunakwenda kuwahudumia. Kwa hiyo udanganyifu kwenye eneo hilo kutafanya mkulima mwingine aidha akose mbolea ama asipate mbolea ambayo anahitaji kwa sababu kuna jambo halijafanyika sawa sawa. Taasisi za serikali binafsi pamoja na maafisa ugani tuendelee kuelimisha wakulima. Ndio wajibu wetu, kuelimisha pamoja na kuwashauri, kwa sababu wakulima wengi wamezoea kutumia mbolea za mazoea. Kwa mfano DAP ndio mbolea inayotumika kwa wingi, lakini wakulima watafiti wetu na maafisa ugani wapo kwa ajili ya kutushauri. Inawezekana mazoea yako ndio yanafanya hupati mazao katika kiasi unachohitaji. Sasa fata ushauri na uzingatie ili uweze kupata kilimo chenye tija. Wakala wa Taifa wa Kuhifadhi Nafaka nimeona hapo NFRA, hakikisheni kwamba mnashirikiana vizuri na benki yetu ya maendeleo ya kilimo pamoja na wenzetu wanaohusika na mambo ya stakabadhi ghalani ili kuhakikisha kwamba wakulima wanatumia mikataba ya kununua mazao yao kwa wakulima wa nafaka ili waweze kupata dhamana katika benki ambazo zitawasaidia wao kuingiza mbolea nchini. Lakini pia tunahitaji uhakika wa matumizi sahihi ya mbolea, kufahamu afya ya udongo. Taasisi ya utafiti ipo, kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanatusaidia kutupatia uhakika wa afya ya udongo wetu. Hilo ni jambo kubwa na la muhimu. Inawezekana shamba unalolima leo mahindi linahitaji kulimwa zao lingine na likastawi kwa ubora zaidi na kwa ukubwa zaidi. Tuwatumie watafiti wetu. Lakini pia ili kuongeza unafuu wa upatikanaji wa mbolea hizi, naomba nitoe heshima kwa wawekezaji wote ndani na nje. Fursa kubwa sana ipo kwenye kilimo, na katika kipindi hiki ambacho serikali imeamua moja kwa moja kudumbukia kwa miguu miwili katika kuboresha sekta ya kilimo, tuwekeze katika eneo hilo kwa sababu kuna tija ya kutosha. Ofisi za wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, halmashauri zetu, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunazingatia na kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye maduka ya mawakala waliopewa jukumu la kusambaza mbolea. Itatusaidia sana kuweza kung'amua na kufahamu changamoto ambazo wakulima na wanunuzi wanakutana nazo kule.
Tukikaa ofisini ni vigumu kujua kwamba kuna changamoto kule sokoni, maafisa ugani, lakini pia wakuu wa vitengo vya uchumi na uzalishaji kwenye RS watoke na timu zao, wahakikishe wako mitaani kila wakati kufanya ukaguzi wa mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri. Lakini kwa kipekee naomba niwashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, ndugu yangu, kaka yangu, Waziri Kindamba, lakini pia kamati ya maandalizi ya maadhimisho haya mazuri kweli kweli, kwa kuona kwamba mimi ninafaa kuwa mgeni rasmi wa kufunga maonyesho haya siku ya leo katika mkoa wetu huu wa Songwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niseme kwa dhati ya moyo wangu, maonyesho haya yamefana kweli kweli na uwanja umependeza kweli kweli. Hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya hapa, si kazi ya kitoto hii. Lakini pia naomba niwashukuru wote ambao nimepita kwenye mabanda kuangalia na kusikiliza shughuli mbalimbali ambazo tunafanya. Lakini zaidi nimevutiwa na swala la kwamba sio tu kwamba tunafanya maonyesho, lakini pia huduma zinafanyika hapa hapa. Naona watu wanavyokazana kupita hapa na pikipiki na baskeli na viroba vya mbolea. Mama Samia oye! Mama Samia oye!